Mpendwa msikilizaji wa JeJeSon Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 19, somo linasema badiliko la neema. Tuombe. Mtakatifu Baba aishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tufundishe sana mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa 7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Kristo anapendezwa pale watu wake wanapoonyesha uthabiti, uwezo na uimara na tabia zao, na pale wanapokuwa wachangamfu, wenye furaha na moyo wenye matumaini. Petro anasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu kwa kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Hapa kuna fundisho la kujifunza. Hapa kuna wajibu wa kufanya kudhibiti nia zetu. Tusiruhusu kufuatisha mawazo tuliyokatazwa au kutumia nguvu zetu katika mada za upumbavu. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Hatutakiwi kuomba pekee, bali pia kujihadhari katika maneno na matendo yetu na hata fikra zetu, na kukesha katika sala. Ikiwa akili zetu zitawaza juu ya mambo ya kimbingu, mazungumzo yataenda katika mtiririko huo huo. Moyo utajazwa tumaini la Kristo, ahadi kubwa na za thamani zilizobaki katika kumbukumbu kwa ajili ya kututia moyo, na furaha yetu katika mtazamo wa rehema na wema wa Mungu haupaswi kuzimwa. Ni furaha ambayo hakuna mwanadamu awezaye kutunyang'anya. Katika muda wa kuamka, akili muda wote itakuwa ikitumika. Unaweza kuwa na kujitosheleza kwa ghafla kwa mawazo ya kumbukumbu za nyuma. Mawazo hayajadhibitiwa kwa tafakari tulivu na makini. Kuna mada zinazohitaji uangalifu mkubwa. Kuna zile zinazohusiana na mpango wa ukombozi ambazo hivi karibuni utakamilika. Yesu yuko karibu kuonekana katika mawingu ya mbinguni. Na ni aina gani za tabia tunapaswa kuwa nazo zitakazotuwezesha kusimama katika siku ile? Kuzitafakari mada hizi zenye maslahi ya milele, akili inaimarishwa na tabia kukuzwa. Hapa ndipo penye msingi wa kanuni ile thabiti isiyoyumba aliyokuwa nayo Yusufu. Hii ndiyo siri ya kukua katika neema na katika ufahamu wa ukweli. Dini ya Kristo si kile wengi wanachodhani, wala kile maisha yao yanachodhihirisha kuwa. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu utakuwa na mvuto katika maisha na utazifanya akili na matamanio kutumika katika matumizi yenye manufaa. Mtoto wa Mungu hatatulia na kuridhika hadi pale atakapovikwa vazi la haki ya Kristo na kutegemezwa na nguvu yake itoayo uzima. Pale aonapo udhaifu katika tabia yake, haitoshi tu kufanya toba kila mara. Anapaswa kwenda kufanya kwa kuazimia na kwa nguvu kuushinda udhaifu wake wa kujenga tabia zinazopingana na tabia hiyo. Haitajitenga na kazi hii kwa sababu ni ngumu. Nguvu ya Mkristo isiyochoka inahitajika, lakini ashurutishwi kufanya kazi kwa kutumia nguvu zake. Nguvu za Mungu zinangoja hitaji lake. Kila mmoja anayepambana kwa uaminifu kwa ajili ya kuishinda nafsi yake atapokea ahadi hii.
Neema yangu ya kutosha. Utasoma Review and Herald ya Juni 10 mwaka 1884. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Badiliko la Neema. Na tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa zawadi yako ya neema uliotupatia sisi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu